Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikupashe kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, na mojawapo basi ya maeneo ambayo niliweza kufika, mpendwa msikilizaji, ni katika eneo, of course nilifika maeneo kadha wa kadha, karibu tuenende pale kwa pamoja. Nilianzia katika eneo la Mutesia kwa kule Masinga. Naam, eneo la Mutesia, kuna kisa kimoja kilitokea pale ambapo kipusa wa hapa alizua kisanga akimlaumu baba wa kambo kwa kukataa posa kutoka kwa mpenzi wake. Naam, alikataa kwa nini? Naam, duru nasema kuwa demu huyo alimleta jamaa nyumbani kwa wana wazazi wake wakamkaribisha kwa mikono miwili. Naam, kisanga kilitokea baba wa kambo alipodinda kupokea posa akisema ilikuwa ni kidogo sana, ishara kwamba jamaa alidharau familia yake. Naam, anasema hivi, unajua umuhimu wa ndoa kweli wewe? Rudi na posa yako duni, huna heshima hata kidogo, baba wa kambo alisema na kuwataka wawili hao watengane. Hata hivyo, binti alisimama kidete na kuapa hatatengana na mpenzi wake. Kama mpango wako, alisema hivi, kama mpango wako ni kuniharibia uhusiano, kutuharibia uhusiano wetu, utasubiri sana. Siwezi kutengana na mpenzi wangu ng'o. Kama hutaki posa, hakuna mtu wa kulazimisha, binti alisema. Inasemekana demu huyo na jamaa waliondoka wakaenda zao. Swali najiuliza, naam, unafikiria nini? Maybe tuweze kutafakari tu. Je, do you think kwamba huyu mwanaume, huyu mzee amekataa tu kwa kutaka kuharibia huyu binti? Ama do you think huyu binti walipeana tu kita madharau kwa sababu ni baba wa kambo? Unaonaje? Which is which? Tafakari zaidi katika swala hili. Inaweza kuwa walipeana kidogo sana tu ile tu wamelazimisha kwa madharau tu, ama alafu akaenda. Unajua tunahitaji baraka, hata awe baba wa kambo, tunahitaji baraka zake. Akinena maneno, you are under his roof, hata kama ni baba wa kambo. Anyway, semi kitu. Wasemaje? Maoni yako yepi? Sema hapa chini. Na kumbuka kusubscribe. Ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo chini kuna neno subscribe. Kwa hivyo click your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, kuna alama ya kengele hapa kando, alafu copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Naam, niruhusu tupate kuendelea zaidi. Nilipotoka eneo la Masinga, nilivuka moja kwa moja hadi eneo la Ebuchinga. Ebuchinga kule Mumias, yani Ebuchinga. Unajua Ebuchinga kwa lugha ambayo naielewa inamaanisha ujinga, ujinga, ujinga. Sasa eneo la Ebuchinga, sijui alifikiria nini. Anyway, maybe ni jina tu. Naam, kule Ebuchinga kule Mumias kuna polo mmoja anayehudumu katika duka la hapa aliamua kuhepa baada ya kimada wake kumtembelea ghafla. Jamaa huyo aliyekuwa kwenye counter, alikuwa kwa counter pale na mwenzake hakuamini alipomuona demu huyo akishuka kwenye bodaboda kuja kumuona kwa mara ya tatu kwa wiki moja. The third time in a week. Naam. Jamaa aliinamisha kichwa chini ya kaunta na kuondoka kupitia mlango wa nyuma. Mwanadada huyo alifika dukani na kusema alitaka kumuona jamaa. Licha ya kuwa jamaa huyo hakuwa kazini, demu huyo aliinua sauti akisema alikuwa amemuona. Kwa hivyo anasema wacheni kumficha, nilikuwa nimemuona. Sasa hapo mtadu, lakini mara ya tatu kwa ofisi. Maybe huyu jamaa amefika amegundua, huyu ni gold digger, huyu atamaliza, atakula kila kitu, aniache maskini. Kwa hivyo jamaa anamhepa. Ukiona mtu ameweza kuhepa hivyo, chanzo chake ni kipi? Jipange mapema, maana hapo upendo. Haya, kwa hivyo unaenda pale unajilazimisha kwa mtu ati nimeona, nilikuwa nimekuona. So haya, mwanaume pia nawe si ukae tu kama mwanaume, mkataze, mwambie hapana, hapana, kuliko kutoka kujificha, unajificha. Haya, ya wawili, wanajua ni wawili hao. Semi kitu. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Kisii mjini. Watu wa Kisii mpo, ambapo dem mmoja wa hapa alimtaka mwanadada mmoja akome kumuhusisha na mumewe akisema polo huyo ni mali ngumu sana. Mali gamo, hatoi kitu. Kulingana basi na duru ni kwamba mwanadada huyo alikuwa akimuonya demu huyo baada ya uvumi mtaani kudai kipusa huyo alikuwa akinyemelea mumewe.
Alafu msichana hana aibu, anasema hivi, mume wako ni mali gumu ajabu, sijui kwa nini unanihusisha na mtu anayejulikana kwa uchoyo wake. Yaani swali najiuliza, ndio mume wake ambaye ni mali ngumu, ulijuaje ni mali ngumu? Ulijuaje? Unajua mtu ambaye si mtu wako, mtu ambaye kwa mfano, mtu ambaye tuseme mke wangu, mi najua namuelewa zaidi kuliko mtu mwingine. Akiweza kusema mke wako ako hivi na hivi, nashindwa ulijuaje? Mtu aende mke wangu, mume wako ako hivi na hivi, alijuaje niko hivyo? Kumaanisha kwamba so kuna uwezekano kwamba kila ambacho kinasemwa huenda kuna ukweli ndani, huenda, maoni yangu tu, huenda. Kwa hivyo najiuza. Unajua, nikumbusha kisa kimoja. Kuna ndugu mmoja alikuwa anatoka shule na babake akawa ni mwalimu, alikuwa anafunza primary na huyu ndugu alikuwa high school. So siku moja akasneak shuleni, ni kitambo tu, akasneak shuleni, sijui alikuwa anaenda wapi. Alipo sneak, bahati mbaya babake alikuwa kwa hiyo njia, wakakutana. Akamsimamisha, akamuuliza, wewe unaenda wapi? Mbona hapo kwa shuleni nimemaliza school fees, mbona haiko shuleni, unaenda wapi? Akasema naenda kuona rafiki yangu mvulana. Ndio akamuuliza, wewe nani alikuuliza kama ni mvulana msichana? So already akawa amejiuza. The rest your guess is as right as mine. We alijua hajui. Naam, nilipotoka kule kwa miaka zile, wachana miaka za hizi kababaka mama. Naam, nilipotoka kule nikavuka mpaka eneo la Kangundo mjini. Kangundo mjini kuna lofa mmoja wa mjini hapa anajuta kuzaliwa alipopoteza kazi kutokana na tabia yake ya kumfuatafuata bosi wake kwenye kumbi za starehe. Na ripoti zaarifu kuwa jamaa huyo aliyeajiriwa achunge boma na familia inayoishi kule ughaibuni, juzi bosi alifika nyumbani kwa likizo ndogo na akaamua kutangamana tu na marafiki wakazi wa eneo. Akienda kule, jamaa akawa anamfuata, jamaa anamfuata. Akienda kwa eneo burudani, mfanyikazi wake afuata, akaangalia akaona hii mazoea. Akata mtu asikii hivyo, alifutwa kazi. Wewe, na nafikiria maybe jamaa alikuwa anamfuata ndio angalau huyo bosi akisema, mwana bosi alikuwa amegundua bosi ni generous, akisema pewe kama tulivyo, naye pia pewe. So alikuwa anataka kulewa ama wafikiriaje? Haya, ni swala ambalo basi hivyo ndio jamaa alipoteza kazi hivyo hivyo. Na unapotafakari kuhusu yeye mwenye amepoteza kazi, nimalizie katika eneo la Kitengela, Kajiado County. Kitengela kuna kalameni mmoja wa hapa alisutwa vikali na bosi wake kwa kukataa kulipa madeni aliyokuwa yanamsakama licha ya kumlipa mshahara wake kwa wakati. Na penye za mtaa zaarifu kuwa kalameni huyo alikuwa akilipa mshahara wake na bosi wake bila kumchelewesha, lakini akilipa madeni na waliomdai wakalalamikia mdosi wake, na hivyo ndivyo kupoteza. Naangalia naona wewe unalipwa, bosi wako akulipa, angekuwa anabaki na pesa yako. Sasa nakulipa tu vizuri, alafu wewe hutaki kulipa wako. Please, dawa deni ni kulipa, wacha kuchora wewe. Ni katika video kwangu mimi hapa ni VMM, nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click kwa hiyo neno subscribe. In case you sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, na weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Haya, sasa subscribe, Kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe. Bye bye.